Naam, moja kwa moja basi kwenye zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, kwa kiduchu tu tuweze kuangazia maeneo kadha wa kadha niliweza kufika. Ma'am, niliweza kusafiri, unajua lockdown haijawekwa kwa zile international flights, kwa hivyo nikamwacha nianzie kule ugaibuni, nikavuka milima na mabonde kwenda kule nchini Marekani. Na wakati nilipokuwa kule Marekani nikakutana na dada mmoja ambaye alinitolea ushuhuda wake, na kidogo, unajua si wengi labda wangalijivunia, lakini yeye alikuwa anajivunia kitu ambacho ni cha kustaajabisha sana. Dada huyu ana umri wa miaka yake, lakini anasema kwamba yeye tangia awe na umri wa miaka 15 alianza kumea ndevu. Ni mwanadada, light lady, alafu ako pale, lakini ana ndevu. Ni mwanadada tu, kila ako sawa mwanadada, lakini ana ndevu. Msupu, na vijana wanasema msupu, lakini amemea ndevu, na si ndevu moja moja, Ni ndevu kiasi zime, you know. Na kila ambacho anasema kwamba ndevu hizo zilianza kumea wakati alikuwa na miaka 15. Na la ajabu ni kwamba anasema kama kuna kitu anajivunia kwa mwili wake, kwa maumbile yake katika mwili wake, ni ndevu alizo nazo. Akashindwa kwani? Anyway, unajua wanadamu ni wa kushangaza. Vitu ambavyo wanadamu wanapenda saa zingine utashangaa. Yaani anajivunia kuwa na ndevu. Ako na ndevu, ukiangalia unaweza dhani ni mwanaume lakini ni mwanadada. Hai. Semi kitu. Yaani hao ni wapi kule Marekani? Na imagine ingekuwa ni Kenya. Tungekuwa labda tumemtenga, tumeona huyu hafai, huyu si mwanadada, tumeongea vibaya, lakini kule anasema kama kuna kitu anajivunia basi ni kuwa na ndevu. Haya, semi kitu. Nikatoka kule nikasema hapana, ya Marekani wacha niachane nayo. Nikarudi hapa nchini Kenya, Nikafika katika eneo moja hapa nchini Kenya ambapo sisemekana kwamba katika sehemu moja nikafika eneo la kule Sotik, kule Kipsimboi kule Sotik. Na kule Kipsimboi Sotik yasemekana kwamba kuna mpendo mmoja, mrembo mmoja ambaye ni tajika sana katika eneo hilo. Ni mtu ambaye ana mihela zake. Lakini inastajabisha kwamba eti alifika mahali akaaibika wakati ilibidi majirani na wale wahisani wakajitokeza kuchanga pesa ili kulipia dada yake pesa za kwenda chuoni. Yaani walichanga pesa ili kulipia dada yake aende pesa school fees ya kwenda chuoni, chuo kikuu. Na huyu naongea kuhusu dada ambaye ni mtu tajika, ana mihela, ameinvest, ako na pesa, lakini hawezi akalipia dada yake school fees. Hai, ni ukaziaji, ni mkono gamu aina gani? Yaani huwezi saidia damu yako, mtu wako ambaye mlizaliwa naye, mpaka inabidi watu wachange pesa wasaidie mtu ambaye mlizaliwa naye. Kwani mlikosana, mlikosania nini? Sijui. Lakini basi aliaibika wakati ambapo alidhani kwamba hatasoma, kumbe ndio huyo anasoma. Haya, yalifanyika wapi? Kipsimboi, eneo la kule Sotik. Naam, na nimalizie katika eneo moja kwa ajili ya muda pale. Nikafuka, nikaamua nimalizie hapa Mwiki hapa jijini Nairobi. Nikarudi mpaka hapa Mwiki jijini Nairobi hapa, ambapo kuna kisa kimoja, dada mmoja, na leo ni kina dada. Dada mmoja ambaye alikuwa kwa ploti moja, ameishi kwa muda. Lakini basi wakati mmoja akasikia landlady wake amekuja. Na akashangaa, maana amekuwa akikaa kwa ploti hapo, ameishi hapo miaka kadhaa, na mwenye ukua tu hapo huwa ni landlord, si landlady huwa. Landlady wako ushago. Lakini akapata habari kwamba landlady amekuja na amekuja kaa. Alipojua hivyo na akasikia amefika na akamuona kwa mbali, yasemekana kwamba usiku huo, sijui alipata nyumba wapi, aliamua kuchomoa vitu zake pole pole, na hata hakuhama na gari, maana si vitu nyingi sana, alihama na mkokoteni. Aliweka vitu zake kwa mkokoteni akaishia. Kwa nini? Kwani landlady akikuja, kwani atakufukuza kwa nyumba? Kwa hiyo unafikiria huyu dada aliamua kuhama kwa nini? Yaani kwa sababu mwenye nyumba ambaye ni mama amekuja, baba huwa, lakini sasa mama amekuja, kwani kuna makosa gani? Duru za kuaminika zasema kwamba huyu dada eti huwa halipi rent. Kisa na maana yeye ni mpango wa landlord. Kwa hivyo vile mama alikuja akasema huenda amesikia habari ama atasikia, kwa hivyo changu kitaingia motoni. Kwa hivyo akasema zangu moja kwa moja kiguna njia nikate kubwa, nikanyage kubwa kubwa niishie. Tafadhali tuwe waaminifu, maana hatukificha kiasi gani, siku moja aje tu ukweli utajulikana. Na ukweli ukijulikana utajipata pabaya. Kwa hivyo kwa wewe ambaye basi ni mpango wa mtu, please, uaminifu, faithfulness is important. Tuwe watu waaminifu, achana na waume wenyewe, achana na wake wenyewe, please. Kama hujaolewa tafuta kwako, kaa na kwako, tulia, kuwa mwaminifu, itakuwa la sivyo haya utajipata pabaya. Katika pita pita za kwangu tumalizie pale, lakini basi ni tabia pia si nzuri. Anyway, ilibidi ahame wakati hako amejipanga. Haya, nawe pia usiwe next.
Kwa kuhama. Viji mambo nami hapa au pitapita za kwangu nami hapa Victor Mandala, ukipenda VMM ndani ya BHB. Hai, make sure umesubscribe pale Victor Mandala, pale chini ya video hii ukitafuta Victor Mandala Himizo tu hapa chini kuna neno subscribe, click neno subscribe, alafu ukiambia sign in na Gmail account yako, then click notification bell, kuna alama ya kengele hapo, just click hapo, then baada pale unaweza nipa thumbs up, that is like, copy the link hapa juu, share, alafu zaidi pia weka comment yako hapa chini, nijuze, semezana nami pale, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo basi ni katika pitapita za kwangu, lipi limekubamba zaidi? Nafikiria labda kama vile nimefikiria kuhusu huyu dada, labda alikuwa mpango ama nini nilifanya akahama. Mengi zaidi, semezana nami hapa. Subscribe, kiambia sign in na Gmail account yako, click notification bell, alafu semezane zaidi. Mungu akutende wema. Ni kwenye pitapita za kwangu nami hapa VMM. Bye bye.